Bwana, tuko David Sportwear Dodoma. Tumefika Dodoma, lakini tazama mdogo wangu nimemleta, nikamwambia mdogo wangu njoo upate vitu vya uhakika.
Haya maji usiyatoe, haya maji usiyatoe na mafuta.
Umeshapata vitu vya uhakika David Sportwear.
Hivi vitu usivitoe.
Mwana nimekuja kuchukua ukali huu. Unaona eh?
Bwana, ukitaka kujua Dodoma, sehemu ni moja tu ya kupendeza kwa wajanja, matajiri wa zamani wenye hela wanaoendeleza biashara zao za viatu. Huyu hapa Davis Sportswear. Leo babu nang'aa. Babu leo nang'aa.
Na mdogo wangu.
Babu leo nang'aa.
Mchukulie na msanii, mchukulie na msanii.
Namchukulia na msanii hapa maraba ya hapa, maisha yanaenda. Washamba nye, mganga Mungu, mitishamba imani.
Dodoma, ukifika Dodoma usihangaike kuhusu viatu. Tafuta nafasi yako, njoo David Sportwear. Ukifika hapa David Sportwear, hata ukiandika kwenye Google Map inakuleta David Sportwear.
Babu nang'aa, washamba nye.
Unachukua mzigo wako.
Niko Dodoma kwa mwanangu Davis Sportswear. Yaani ukiingia Dodoma usibabaike na mtu yoyote, maduka yako mengi, muangalie mwana. Hapa na bamba na sandals, maisha yanaenda. Msanii naye nambambia hapa, maisha yanaenda, washamba nye.